Habari mwanamichezo, na karibu kwenye chaneli yako pendwa kabisa soka, na hii ni Yoven TV. Hapa unapata taarifa zote zenye ukweli na uhakika kuhusiana na soka la Afrika na dunia kwa ujumla. Leo hii tuko Tanzania, na Tanzania tuko Dar es Salaam, na Dar es Salaam tuko ndani ya Young Africans hawa. Na leo hii Young Africans wameweza kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Fountain Gate, lakini cha kustajabisha leo hii katika jukwaa la KMC Complex ni kwamba Khalid Aucho, daktari wa mpira, alionekana akiwa jukwaani akiangalia mchezo huo wa Young Africans dhidi ya Fountain Gate. Na ikumbukwe kuna tetesi nyingi kuhusiana na Khalid Aucho kuweza kurejea tena ndani ya Young Africans, lakini leo hii cha kustajabisha ni kwamba Khalid Aucho ameweza kuonekana tena katika jukwaa la KMC Complex akiangalia mchezo kati ya Fountain Gate dhidi ya Young Africans. Na matokeo katika mchezo huo ni kwamba Young Africans wameweza kushinda kwa goli 2-1, ambapo Young Africans wameondoka na ushindi huo wa goli 2-1. Goli za Young Africans zimeweza kufungwa na mshambuliaji Prince Dube, mwana wa mfalme, na goli la pili likaweza kufungwa na Azizi Andambwile. Kwa hiyo Young Africans wamefikisha michezo miwili mfululizo wakiondoka na ushindi katika pre-season na katika michezo ya maandalizi. Kwa hiyo Young Africans wameweza kushinda michezo hiyo miwili, na cha kustajabisha ni hicho ambacho leo kimeweza kutokea katika kiwanja ama kiwanja cha KMC Complex ni kwamba Khalid Aucho aliweza kuonekana katika jukwaa la KMC huko VIP, jukwaa la VIP huko KMC Complex akiangalia mchezo huu wa Young Africans dhidi ya Fountain Gate. Ikumbukwe Khalid Aucho bado ana tetesi nyingi. Ya kwanza ni kwamba huenda akaelekea huko Singida Black Stars ambako wengi wamesadikika kuwa wanaelekea huko baada ya kutokea Young Africans. Kwa hiyo tetesi hiyo pia iko wazi kwamba Khalid Aucho kuna tetesi ya kuelekea huko Singida Black Stars. Lakini nyingine ni kwamba kuna tetesi huenda Khalid Aucho akarejea tena ndani ya Young Africans. Hii ni kutokana na kikao kizito kilichokaliwa na mabosi ambao ni viongozi wa Young Africans kuhusu maendeleo ya wachezaji waliosajiliwa, hususan katika kiungo, eneo la kiungo mkabaji ambalo wameweza kusajiliwa wachezaji akiwemo Musa Bala Conte, na hivyo basi kulingana na kiwango chake kilichoonekana kuanzia mchezo wa Rayon Sport na hadi mchezo wa leo dhidi ya Fountain Gate, bado kidogo kumewapa mashaka mashabiki pamoja na viongozi wa Young Africans, na hivyo kulazimika kujaribu kufanya maamuzi magumu ya kumrejesha tena Khalid Aucho, daktari wa mpira, ili kuweza kukaba na kuziba pengo lake mwenyewe ambalo ameliacha ndani ya Young Africans. Na chanzo cha goli la Young Africans kufungwa kwa Young Africans goli moja ni eneo la kiungo mkabaji kushindwa kufanya kazi yake vizuri, na hivyo basi kukaweza kuruhusu Young Africans kufungwa goli hilo moja. Kwa hiyo bado tatizo lipo kwa Young Africans, na tatizo hilo ni eneo la kiungo mkabaji, na eneo hilo ni eneo muhimu sana kunako timu, kwani huwa linasaidia kuzima mashambulizi ya timu pinzani kuelekea moja kwa moja kwa timu ambayo inakuwa inakaba. Na hivyo basi kwa hivi sasa Young Africans wapo katika majadiliano ikiwezekana kuweza kumchukua mchezaji Khalid Aucho tena kwa ajili ya kuja kuziba pengo lake ambalo ameliacha ndani ya Young Africans. Na wachezaji waliosajiliwa bado inaonekana kuwa wanapelea ama wanashindwa kufanya vizuri kumfikia Khalid Aucho, na hivyo basi bado mpaka sasa hivi maamuzi ya Khalid Aucho mwenyewe kama ni kurudi tena ndani ya Young Africans ama kuendelea kucheza huko ambako atapenda kuelekea kama ni Singida Black Stars ama kwingineko. Lakini leo hii Young Africans dhidi ya Fountain Gate, katika mechi hiyo Khalid Aucho aliweza kuonekana katika jukwaa la VIP akiangalia mechi hiyo wakiwa na msemaji wa Young Africans Ali Kamwe, japokuwa bado hawajatoa taarifa yoyote kuhusiana na Khalid Aucho kama ataweza kurejea, ila kwa muonekano tu Inawezekana Khalid Aucho akarejea tena ndani ya viunga vya Twiga na Jangwani ama ndani ya Young Africans. Kwa hiyo kinachosubiriwa kwa sasa ni taarifa rasmi pamoja na taarifa zozote ambazo zitakuwa zikipenyezewa ama zikitokea na kuweza kutolewa ndani ya Young Africans, na hata viongozi wa Young Africans watakaposema chochote kitakuwa kikiruka live hapa ndani ya Yoven TV. Usisahau kusubscribe channel hii ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote za michezo na uwe karibu zaidi na ulimwengu wa soka hapa Tanzania na hata nje ya Tanzania. Na hivyo basi tunakupatia taarifa zote zenye ukweli na uhakika na zilizoshiba ili kuweza kukujuza katika michezo hii ama katika medani hii ya soka la Afrika, hususan soka la hapa Tanzania. Tuendelee kusubscribe channel hii ili upate taarifa zaidi na uwe karibu zaidi na ulimwengu wa michezo.